Wafahamu Al Hilal ya Sudan, wapinzani wa Yanga kwenye hatua inayofuata ya mtoano ya klabu bingwa barani Afrika. Jina langu naitwa Denis Nono na hii ni BongoMax TV. Al Hilal hawa ndio wafalme wa soka la Sudan. Ndio klabu iliyobeba mataji mengi zaidi nchini humo na ndio wawakilishi bora zaidi wa CECAFA kwenye CAF. Hilal imeshacheza fainali za CAF mara mbili, zote ilipoteza. Ilikuwa mwaka 1987 kwa Al Ahly ya Misri na mwaka 1992 kwa Wydad Casablanca ya Morocco. Imecheza michuano ya nusu fainali ya michuano ya CAF mara nyingi zaidi ya klabu yoyote ya CECAFA, ikifanya hivyo mara tano, robo fainali nyingi zaidi. Mara ya mwisho klabu hii kuingia hatua ya makundi ni msimu uliopita 2021-2022. Al Hilal kwa sasa wana nguvu ya kiuchumi sana. Kwa nini? Wana kikosi kinachokadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 2.75, zaidi ya bilioni 6.3 za Kitanzania. Baada ya misimu kadhaa ya kutofanya vizuri kimataifa, Hilal walimuomba Tycoon, bilionea wa Saudi Arabia, kuwa rais wa heshima wa klabu hiyo. Huyu mwamba ndiye aliyenunua Pyramid FC ya Misri kutoka Al Asyut kutaka kuifanya klabu hatari zaidi Misri na Afrika, baadaye akaiuza. Mwamba huyu anayemiliki klabu ya Almeria ya Hispania aliweka mzigo kwa kuongeza nyota wenye uwezo ili Hilal ifanye vizuri zaidi Afrika. Aliingia msimu uliopita, ila msimu huu akaweka mkwanja ambao umenunua nyota wengi kama Issa Fofana kutoka San Pedro ya Ivory Coast, Claude Singone kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast pia, Imoro Ibrahim kutoka Asante Kotoko ya Ghana, John Mano kutoka Angola, huyu aliwafunga Simba katika mechi ya kirafiki, Makabi Lilepo kutoka DRC, Lamine Diedhu kutoka Senegal. Wakarudisha mtambo wao wa mabao Walid Becht aliyekuwa Kuwait akitokea Hilal na amerejea tena. Kama haitoshi, kocha wao mkuu ni kocha alichukua taji la kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, Florent Ibenge wa DRC Congo. Mpango wao ni operation semifinal, yani hatua ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Next watakutana sasa na Yanga. Mechi ya kwanza itapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam na mechi ya pili itapigwa kwao huko nchini Sudan.